Now, ombi langu kwa walimu wetu, na nimefikiria hii kitu sana, they have done their best, wameweka CCTVs because kila shule ukitembea utapata kuna CCTV. We need to move another notch. Ile kamera ile inasoma ni nini inaendelea, mimi ningeomba as much as iko kwa ofisi ya administration, ule watchman anakuanga kwa hii shule, wawe na kama control room wanaiangalia 24/7, waone ni nini inafanyikanga kwa hiyo shule, because I'm sure kama hiyo CCTV ingeonekana vile hao watoto walifanya, tungeokoa watoto wengi. Is something that is coming as a challenge, lakini mimi ningeomba kuongeza watchman moja na kutumia pesa kidogo ya kuweka control room ambayo inachungwa 24/7 might assist us in the future as we look for other issues. Watoto 30 baada ya kuhojiwa wakatoka na watoto 8, wakatuambia chukueni hao. Tukachukua tukapeleka polisi. Wazazi wale wale wako tu hapo wanalia, oh, mtoto wangu hawezi soma, nini choma shule, oh, mnatuwekelea nini. CCTV, Her Excellency, hii uliona, kati ya wale watoto 8, watoto 7 wako hapo. Mtoto moja ako kwa hawa walikuwa wamebaki, tukawaachilia tuendelee kuchunguza moja, na mwingine moja ndio wakuwe watoto 8. What am I saying? Hawa watoto ukiona vile walichoma hiyo dom, wakafungia watoto wasitoke, wakarudi na nje, wakafunga ile geti ingine, wakaweka kufuli, ndio wakufie huko wote. So tunaposimama kuongea, oh, sijui yule alifanya nini, oh, sijui yule alifanya nini, hebu tujiulize maadili ile watoto wetu wale wako shule wako nayo kwa wakati huu.